Baada ya kamati ya kilimo kwenye bunge la Seneti ikiongozwa na mwenyekiti wake kuzuru shirika la nyama nchini KMC mwaka uliopita ili kutegua kitendawili kinachozingira malipo ya mamia ya wafugaji nchini, hadi sasa bado wakulima hao wanasubiri malipo yao. Samuel Tupet ambaye anadai shirika hilo zaidi ya shilingi milioni 5 anasema matumaini yao ya kulipwa yanazidi kudidimia, kwani miaka 2 baadaye hakuna dalili zozote kutoka kwa shirika hilo za kuwalipa.
Ng'anying'anya mali yetu ng'ombe ni miaka 2 wakati hiyo mpaka sasa imechinjia ng'ombe. Mimi bado saa hizi ninadai kwa jina yangu iko 3.5, kwa mwingine wenzangu mwingine iko 1.5, sasa tuko nadai 5 million, na mimi bado saa hizi ninadaiwa na maloni, silali mchana na usiku na shamba yangu.
Masaibu sawa yakimwandama mfugaji David Ngirimba ambaye ni mkazi wa Isinya anayesema inasikitisha kuwa licha ya mifugo yao kuchinjwa na kuuzwa, kulipwa pesa hizo ni kitendawili ambacho kinahitaji idara ya upelelezi kuingilia kati.
Sisi tunalilia serikali, Mheshimiwa Rais atusaidie tulipwe kama wakulima. Sisi tunaamini pesa yetu imelipwa, lakini imekuliwa kwa njia ya corruption. Ningependa watu wa Ethics and Corruption afanye investigation katika KMC, na kama ingewezekana, ningeomba Waziri Kiunjuri kama hawezi kulipa wakulima ajiuzulu mara moja, kwa sababu wakulima wa
Kucheleweshwa kwa malipo ya wafugaji hao kunazidi kuwa pigo kwao, kwani mbali na biashara zao kusambaratika, mabenki pia yanaendelea kubisha hodi yakidai mikopo waliotumia kufanikisha biashara hizo.
Imeuzwa kitambo, hakuna kwa masto. Nyama yetu sio ile inasemekana mahindi ilikuwa na simu ilikuwa na nini. Nyama yetu imeuzwa, haijaoza, pesa imekuliwa, atusaidia tulipe pesa yetu. KMC ametunyima pesa yetu na ni watu wa serikali.
Kuna watoto ambaye hawaendi shule kwa sababu ya hiyo pesa. Kuna watu wako wagonjwa mpaka tunafanyia harambee kwa sababu hatuna pesa. So
Ni suala ambalo linaendelea kuwaghadhabisha viongozi hapa Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku akisema ni sharti waziri anayehusika ajitokeze ili haki itendeke kwa wafugaji wengi nchini waliopeleka ng'ombe KMC bila kulipwa.
Nyinyi hizi mashirika kubwa kubwa tuache kufanya huduma kwa wananchi kuwa mgumu. KMC lipe pesa za wafugaji ng'ombe, ndio maendeleo ikuje na ndio wote tuishi kama Wakenya bila wakubwa kunyanyasa wadogo. Hatuwezi kuwa na taifa ambaye ni ya mwenye nguvu mpishe.
Ni zaidi ya miaka 2 tangu wafugaji kutoka maeneo mbalimbali nchini kuwasilisha ng'ombe wao KMC, ila kufikia sasa dalili za kulipwa kwao bado ni suala la kusubiri. Kutoka Kajiado, mimi ni Boniface Simiyu.